Ili wanasema ukifukuza mwizi hakikisha unafunga milango, kwa maana usiache milango wazi. Hicho ndicho ambacho wanafanya Simba Sports Club kwa wakati huu, kwa maana wamesajili washambuliaji mahiri, lakini pia wamesajili ngome ya ulinzi ambayo kwa hakika inawafurahisha kweli kweli kabisa mashabiki na wadau mbalimbali wa soka. Mimi naitwa Saidi Tundu na hapa nipo na Golisen Muro, mimi hupenda kumuita engine ya football. Bwana Muro, bwana, umeitizama Simba Sports Club, nadhani wamecheza michezo yao mitatu mpaka sasa hivi, kwa maana ngao ya jamii wakacheza na Gaborone United, lakini pia wameiface Fountain Gate.
Naam. Naam. Very sure.
Umeitizama ngome ya ulinzi ya Simba Sports Club na umemuona huyu Rushine De Reuck, mmoja wenyewe anasema ni mwamba kweli kweli.
Kabisa.
Nataka utuambie sasa, Rushine De Reuck amekuwa akiimbwa kweli kweli. Nataka umuelezee Rushine De Reuck leo kiutaalamu na kiufundi kabisa, kwa sababu anawafurahisha.
Kabisa.
Wanasema hii sajili bwana inatufurahisha kweli kweli, lakini nikasema lazima niwaletee uchambuzi wake juu ya hili, ni watu wamjue Rushine De Reuck ni nani kiujumla, kwa sababu walikuwa wanamchukulia poa poa mwanzo, unasema mweupe huyu hamna kitu.
Yes. Yeah. Yeah.
Kina Inonga waliacha legacy hapa, kina Chemalon Fondo waliacha legacy hapa, mwepesi kabisa, kina Pasco wao mwepesi kabisa.
For real. Kina Wawa.
Nikasema unije hapa leo umchambue kiutaalamu kabisa Rushine De Reuck.
Of course, umekuja na topic nzuri sana, topic inayovutia kwa sababu inafahamika dunia nzima. Miongoni mwa sajili ambazo huwa zinavuta hisia kubwa kwa timu mbalimbali duniani, mara nyingi huwa inazungumzwa sajili za upande wa ushambuliaji.
Ndio. Ndio. Unasema ile washambuliaji kule mbele kule kina Soa kina nani.
Utaona amesajiliwa winga hatari, mshambuliaji hatari, kiungo hatari, lakini huwa ni mara chache sana kuona watu wanavuta hisia zao kwenye eneo la center backs ama mabeki tu kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukiona usajili uliofanyika, defender anasifiwa zaidi na anachukua maua sana, mara yake ujue kuna kitu cha ziada amekuja nacho
Ndio. Na wenyewe wanasema sio defender, lakini pia amesajili defender na mshambuliaji kwa pamoja. Yaani so anashinda pia.
kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo utaona Simba imeshawahi kupita katika nyakati tofauti tofauti ikiwa na mabeki ambao waligeuka kuwa ni gumzo la nchi. Unakumbuka wakati wa kina Victor Costa Nyumba na Mpoka. Unakumbuka wakati wa kina Boniface Pawassa. Yes, kwa hiyo utaona hao kina Amri Saidi. Lakini kilikuja kizazi hichi cha kina Method Mwanjali miaka hivi karibuni, kina Hassan Isiaka nyuma nyuma hapo kidogo, kundi la kina Erasto Nyoni, Pasco Seji Wawa, mpaka nyakati ambazo tulimpata Joshua Onyango kwenye ligi yetu. Kuna nyakati tukaenda mbali zaidi kwenye ligi yetu akaingia Enoch Inonga Baka kutoka Kongo na baadaye Shefondo Malone.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inawezekana kwenye miaka hivi karibuni, misimu mitano sita iliyopita, ukitaja defenders wa muhimu wa Simba wanne ambao walifanya kazi kwenye center backs vema zaidi, utamtaja Wawa, Erasto Nyoni, Shefondo Malone pamoja na Enoch Inonga, bila kumsahau Joshua Onyango Achieng.
Ndio. Ndio. Baka. Ndio.
Lakini kwa msimu huu inawezekana miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa yanaumiza kichwa sana watu wa Simba ni namna gani ambapo Shefondo Malone ameelekea USM Alger, lakini Simba ikawa inabakiwa tu na Abdulrazak Hamza pamoja na Karaboue Chamou.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nani anakuja kutengeneza matumaini ya kikosi cha Simba eneo la kujilinda? Wakati anaingia kwenye kikosi kutoka Mamelodi Sundowns kwa mkopo, Rushine De Reuck, mchezaji ambaye ameshawahi kufanya kazi katika taifa la Ureno, ndani ya taifa la Afrika Kusini, ni mchezaji anayefahamika kwa kiasi kikubwa, na inawezekana wengi waliona kama kwa sababu anakuja kwa mkopo, labda anakuja kuanza kujitafuta kutengeneza standard yake, lakini ni mtu ambaye amekuja kusimenti standard na kuambia kwamba pale Mamelodi Sundowns huenda alikuwa sipati nafasi ya kucheza mara kwa mara, labda kwa sababu pia kulikuwa kuna watu bora sana wale kina Gamolemo Grant Kekana, akina Mothobi Mvala ameingia Kupido kwa sasa.
Ndio. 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 Ndio.
Unaona lile kundi la watu wa muhimu sana ambao wako kwenye kikosi kina Mosa Lebusa hao, sio? Kwa hiyo unaweza ukaona Rushine anakuja Simba, labda ilitazamika angekuja kuanza kusubiria kwanza kwenye mkeka ama kwenye mbao ndefu, labda Razaki Hamza na Rushine na Karaboue Chamou, yeye awe ni labda mchezaji wa chaguo la pili ama wa mbadala, lakini Kwa kile ambacho Fadlu alikitengeneza kupitia Rushine na kumconnect vizuri na Simba, inawezekana Fadlu ameondoka ameshakwenda zake Raja, lakini inawezekana moja kati ya vitu bora ama dhahabu amewachia Simba msimu huu ni kumpata Rushine De Reuck.
Ndio. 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 Hakika.
Sasa kwa nini tunamzungumza hapa na ameingia kwenye sehemu ya mjadala?
Ndio.
Ni kwa sababu ya hizi mechi kadhaa ambazo Simba wamecheza, kuanzia tamasha lao dhidi ya Gor Mahia, mechi ya Ngao, dabi dhidi ya Young Africans pale Botswana Gaborone, lakini pia pale kwa Mkapa mechi dhidi ya Fountain Gate.
Ndio. Mm. Mm.
Ni mechi ambazo amekwenda kucheza as if anawaambia mimi nilichezea hii timu labda misimu mitano iliyopita.
Manake nilikuwepo na combination ipo.
Ipo ni kwamba ametengeneza daraja ambalo linakuonyesha kwamba huyu hakuathiriwa kwanza na mazingira ya soka la Tanzania, hakuathiriwa na utamaduni wa soka la Tanzania, amekuja kusimenti ubora ambaye ametoka nao Afrika Kusini, straight forward kaupeleka kiwanjani.
Ndio. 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 Mm.
Ameacha zaidi kazi yake izungumze kuliko anavyozungumza yeye.
Mm.
Bahati nzuri unaweza ukatafuta sasa hivi interview za Rushine De Reuck alafu usione zozote ambazo amejigamba kabla ya kuanza msimu, lakini tayari kile anachokifanya ndani ya kiwanja kinatosha kukuonyesha kwamba Simba wana mtu gani kwenye eneo la center
Mm. Mm. Kimeakisi kabisa moja kwa moja.
100%. Kwa sababu bahati nzuri kuhusu Rushine De Reuck, anaingia kwenye podium ama anaingia kwenye kundi la wachezaji ambao tunawaita modern central defenders.
Mm.
Hawa ni walinzi wa kati wa kisasa.
Mm.
Wana sifa zipi? Mlinzi wa kati wa kisasa sifa yake kuu namba moja, lazima awe na uwezo mkubwa wa kusoma mchezo hasa wa wapinzani na wa timu yake mwenyewe, ile game reading ama game awareness.
Mm. Mm. Ndio.
Hichi ni kitu anakifanya kwa kiasi kikubwa. Rejea mchezo wa dabi, move ambayo aliifanya Celestine Ecua, ambaye alikwenda kuingilia ule mpira ikiwa Ecua amekaribia kabisa kumfunga golikipa Kamara.
Ndio. Ndio.
Rejea interceptions. Interceptions kwenye football tukizungumza tunasema uwezo wa kuingilia pasi ambayo ilikuwa inaenda kwa mlengwa ambaye ni opponent wako.
Ndio. Ndio.
Angalia vitu anavyovifanya, angalia tacklings anazozifanya, angalia uwezo wa kwenda hewani na kucheza mipira ya juu, licha ya kuwa hana kimo cha Karaboue Chamou, licha ya kuwa hana kimo cha Abdulrazak Hamza, hana kimo kama ambavyo walikuwa wakina Shefondo, wakina Inonga.
Mm. Ndio. Ndio.
Hata pale Simba kuna beki kijana under 20 alikuwa TMA ya Arusha, lakini yuko pale ana height nzuri, anaitwa Vedastus Masinde, lakini Rushine hana height hiyo, hana kimo hicho, lakini ukiangalia anavovamia na kucheza mipira ya juu na kwenda kuchallenge strikers ama wapinzani ambao wanakuja kwenye eneo lake, amekuwa superb kweli kweli.
Mm. Ndio. Mm. Hana kimo hicho. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ukimtazama Rushine De Reuck anaingia kwenye hilo kundi la kwanza kwenye uwezo wa kuread mchezo. Lakini namba mbili, ukiachana tu na kusoma mchezo, kuvamia zile hatari, namba mbili ana uwezo mkubwa sana wa kufanya build up from the back.
Ndio. Ndio. Mm.
Tunasema ujenzi wa mashambulizi kutokea eneo la chini.
Manake Simba sasa hivi inafanya mashambulizi kuanzia chini twendeni alafu juu tukashambulia inavyotakiwa.
Yes, na sio tu msimu huu.
Mm.
Simba ni timu ambayo siku yote nilikwambia siku ile, ndio maana walipewa jina la Lunyas.
Mm. Ndio.
Ni timu ambayo muda wote wanataka kitufe kile, mpira utembee juu ya nyasi.
Manake falsafa yao imemuingia The Rock moja kwa moja.
Very sure. Kwa hiyo wakati huu ambao makocha wengi wanataka timu ijenge mashambulizi kutokea chini, huwa mara nyingi unatakiwa uwe na sifa moja kuu: goalkeeper wako na center backs wako ambao mara nyingi wanakuwa wanatengeneza mazingira ya kuanzisha vizuri na kuposesi mpira kutokea chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mara nyingi tunamhitaji mtu ambaye ana uwezo wa kupasia pasi ikafika kwa usahihi, tunasema passing accuracy, sivyo?
Hakika. Mm. Ndio.
Anayo hiyo kwa kiwango cha juu. Lakini zaidi sana ameongeza kitu kingine cha ziada kwa Simba ambacho kitu nilikuwa nakiona sana kwa Pascal Serge Wawa wakati fulani, hata Shefondo alikuwa nayo ile uwezo wa kufanya switching ndani ya kiwanja, switching of the ball, tunasema amisha haraka mpira wakati wapinzani wamekuja wameingia kwenye mtego wa kuwakabia hapo kwenye eneo lenu, kuna spaces zinaachwa nyuma, aidha katikati ya kiwanja ama nyuma karibia na lango la mpinzani.
Ndio. Mm. Ndio. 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 Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Unauswitch vipi uwanja kwa haraka kwa pasi moja yenye accuracy, yenye intensity, Na inaweza ikafika kwa muhusika.
Ndio.
Rushine De Reuck anafanya hicho kitu kwa kiwango cha juu.
Ndio.
Lakini cha ziada ambacho tunakizungumza cha tatu, baada ya game reading, uwezo wa kusoma mchezo, uwezo wa kuisaidia timu kupasia kutokea chini, ana eneo kubwa ambalo bwana Saidi hili sasa linaanza kuwapeleka wanasimba kuona anaingia kwenye kundi la defenders wao bora kuwahi kutokea, kwa sababu anakwenda kwenye kesi ya pili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Defenders jukumu mama la kwanza ni kuzuia, la pili ni kuisaidia timu kwenye possession, la tatu kama unaweza kwenda kuisaidia timu kwenye box la mpinzani.
Ndio, hakika.
Jana amefunga bao, si ndio?
Hakika, hakika. Ndio.
Amefunga bao dhidi ya Fountain Gate, maanake anakuonyesha na added advantage, nina faida ya ziada ya nyongeza nyingine ya kuja kwenye mipira ya kutenga.
Ndio.
Ilipigwa kona jana na Joshua Aliabwa, sio?
Ndio.
Kaning'inia akafunga bao kama alilofunga mlinzi mwingine kwenye mchezo wa Gor Mahia, Abdulrazak Mohamed Hamza, kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio.
Sasa beki akiwa anakusaidia timu yako nyuma, anaziba, anapasia, anaanzisha build up, and end of the time jukumu la strikers anakuja analifanya. My friend, mara nyingi mashabiki wanachobakia kuwa nacho ni dua zao tu, aendelee kuwa mbali na yule adui namba moja ya wachezaji duniani, unamjua vizuri, anaitwa majeraha, injuries.
Ndio. Majeraha, injury.
Yule ndio very first enemy, adui namba moja kabisa.
Ndio.
Players wote hawataki kumsikia, au sio?
Ndio.
Yaani players ukiwauliza adui yako namba moja, hawatakwambia mimi kukaa bench, hatakwambia uzito, sijui kuongezeka uzito, hatakwambia sijui bwana na hamahama timu, atakwambia bwana adui namba moja bwana injury.
Injuries.
Ukiwa na injury huna unachoweza kufanya ndani ya kiwanja, na hata ukipona kuna nyakati unakuwa unakosa ule utulivu wa kisaikolojia ukiamini kwamba naweza nikarudi tena kwenye injury. Kwa hiyo nje ya majeraha ya mara kwa mara, huenda Rushine De Reuck akabakia kuwa ni miongoni mwa nguzo muhimu sana kwa Simba Sports msimu huu wa kimashindano ambao unahitaji kwenda na watu ambao wako 100% perfect, 100% ni wakamilifu kwenye matendo yao ndani ya kiwanja, namna wanavyozuia, namna wanavyopossess, namna wanavyoshambulia, namna wanavyokuwa calm kuituliza timu katika nyakati ngumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa ndipo ambapo Rushine De Reuck ameanza kuiba zile imani katika mioyo ya mashabiki wa Simba na kukuonyesha kwamba okay, akipangwa na Karaboue Chamou, akipangwa na Abdurazak Hamza, akipangwa na Wilson Nangu, akipangwa na Vedastus Masinde, bado inawezekana Simba kwa sasa kila wanapomuona yuko ndani ya kiwanja wanajihisi bado tuko salama, wanaishi kwa amani.
Ndio. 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 Wanaishi kwa amani.
Na ndio maana nasema mambo mawili makubwa ambayo mara nyingi utataka upende kuendelea kuyaona kwake Rushine, asiwe na majeraha, lakini namba mbili kuna kitu kinaitwa consistency, mwendelezo wa kiwango chake, kwa sababu Saidi Tuntu hajawa bora kwa sababu ya kitu alichokifanya siku moja, amekuwa bora kwa sababu ya kurudia rudia katika ule ule ubora, kwa sababu form wanasema is temporary, class is permanent.
Ndio. Mwendelezo. Ndio. Hakika.
Form ni kile kiwango cha mechi baada ya mechi.
Ndio.
Ukitokea unakirudia rudia mara 20, 30, mechi 40, kile kile, ndio unatengeneza kitu kinachoitwa class, yani daraja lako, level yako, kijiji chako kumbe ni kile pale juu, kwa sababu umeirudia ile form mara nyingi. Lakini leo kitakiwa umecheza beta, kesho kutwa umechomesha, kesho kutwa umeonekana mzito ndani ya kiwanja, form ikitetereka, daraja lako linahesabika kuwa bado ni la kujitafuta.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo labda Simba atakabiliana nayo kama ataendelea na kiwango hicho mpaka anamaliza msimu, huenda Mamelodi Sundowns wakamwambia bwana, mkopo wako kama unaisha, nafasi yako ipo ya kudumu, kwa sababu Mamelodi ni timu kubwa na ingependa kuendelea kurejesha wachezaji wake wakiwa bora.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huenda Simba akawafaa sana.
Ndio. Hapo itakuwa ni nguvu ya ukwasi sasa.
Huenda Simba pia kufanya nini? Kusema pamoja na mkopo huu tunaombeni kipengele kile cha kumnunua moja kwa moja kama atakuwa amefanya vyema.
Ndio.
Na kikubwa atapimwa kwenye maeneo mengi, kama timu itafanikiwa kuingia makundi, at the same time kama timu itafanikiwa kucheza labda robo finali, nusu finali.
Ndio. Ndio.
Kwa hapo itakuwa sasa ni nani wa kukata mzizi wa fitna? Ni Mamelodi kumrejesha kwenye kikosi chao baada ya kuridhishwa na kiwango cha msimu huu, ama ni Simba kuamua kuona okay, kwa mwendelezo wa ubora wa msimu huu mzima tunashawishika kuvunja kibubu.
Ndio. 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 Rais wa heshima avunje kibubu hapo.
Kwa hiyo ukimtazama bado unaona ni aina ya wachezaji ambao Simba inawahitaji sana kwenye mashindano ya msimu huu, kuanzia ligi kuu, Champions League hiyo, Pamoja na mashindano mengine kama yale ya shirikisho la TFF, sijui kuna mapinduzi na kadhalika, lakini yale makubwa mawili, ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika, unahitaji sana kuwa na Rushine De Reuck katika nyakati hizi ambazo Shefondo Malone ameondoka, katika nyakati hizi ambazo kupata defender wa kiwango cha Afrika ni ngumu, huwezi kwenda sokoni sasa hivi ukakutana nao, na ndio maana Simba pamoja na yote, yule Fadu pamoja na kuwa ndio amewacha kwenye mataa katika nyakati wanamhitaji sana, lakini wamshukuru wakati anawaletea leo Maema pamoja na Rushine.
Ndio.
Rushine ndio huyo sasa hivi anaibwa. Mtu pekee anaweza kuwa anaanza kutakiwa kutengeneza trust. Bado Simba hawajaweka tiki kwake Leo Maema.
Imani.
Lakini swaiba wake mwingine wa Mamelodi Rushine De Reuck, kwangu mimi nimeweka tiki kwenye kibox kama tu ataendelea kuwa na mwendelezo huu wa performance yake bwana Said Tuntu.
Muro, umeelezea vizuri kabisa, lakini kabla hujaondoka mimi naomba kwanza uage wewe leo, zamu yako uage sasa hapo mbele. Waage wana JM News TV leo. Waage sasa hapo.
Yeah, of course, tulikuwa na mjadala mzuri kabisa kumhusu beki Kisiki. Wanasema sura fulani ambayo ni ya upole lakini moyo wa kikatili ndani ya kiwanja. Tulikuwa na Said Tuntu katika segment ya Rushine De Reuck. Je, atakuwa na mwendelezo huu huu ambao tumeuona mwanzoni mwa msimu ama kutakuwa kunatokea majibu ya tofauti ndani ya michezo inayofuata? Uwe na wakati mwema na uendelee kutufuatilia JM News TV kwa ajili ya kuendelea kupata habari moto moto na ambazo zimefanyiwa research ya maabara ndani ya JM TV. Obrigado, bienvenidos.